Kwamba mwenzangu Kevin Mutai yuko ange kabisa. Kevin, iwapo unanipata basi tueleze ni yapi ambayo yanajiri katika kaunti hiyo ya Mombasa, Kevin.
Mtazamaji, tumerudi kwako tena kutoka kaunti 001, kaunti ya Mombasa, na hivi sasa nimeandaa kikao na madiwani ama MCAs kutoka kaunti ya Mombasa, pia tuweze kupata kauli yao kuhusu suala hili la mswada wa kifedha mwaka 2024. Moja kwa moja ningependa kuanza nayo ukijitambua majina, alafu kisha unawakilisha wapi, na tupate kauli yako kuhusu swala hili.
Naam, asante sana. Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Fadhili Mwalimu Makarani. Mimi ni naibu wa spika wa bunge letu la Mombasa na vile vile nawakilisha eneo la Port Reitz kutoka Changamwe. Mimi pamoja na wenzangu tunasimama na kuwaomba wabunge wetu wa Kenya waweze kusimama kwa pamoja kupinga mswada huu ambao uko mbele ya bunge hili, maana tunaona unaenda kukandamiza Wakenya vilivyo. Wakenya wamekandamizwa kutosha, na ikiwa watakubali finance bill iweze kupita, basi kwa hakika Wakenya wataweza kuumia vibaya sana. Ndio maana tunashikana pamoja na wenzangu tukisema finance bill iweze kuangushwa, japo watu wamedanganywa kuwa kuna vipengee ambavyo vimefanywa amendment, lakini tuna imani kuna vingi ambavyo vimefichwa pale ndani yake na vitaumiza Wakenya, na hatutaki Wakenya wetu waumie.
Mambo kama gani haya ambayo sema yamefichwa pale ndani?
Kwa kusema kweli tumesikia kuwa masuala yale ya mkate hawataongeza ile 16% ya mkate. Kuna yale mambo ya magari tunasikia tu, lakini hivi sasa hivi pia watu wako katika mkutano, wabunge wameitwa mkutano ili kuambiwa, hatujui wakifika pale wanaweza kuja wakadanganya Wakenya na wakapitisha hayo mambo yakiwa yako ndani yake. Na vile vile
Namuona spika ameweza kufika hapa, spika wa kaunti ama bunge la kaunti ya Mombasa. Je, pengine umeweza kuchambua mswada huu wa kifedha mwaka 2020 na umeandamana kikosi chako hapa. Pengine tupate kauli yako hasa na wakazi, hisia za wakazi wa Mombasa kwa jumla uko vipi?
Kwa kusema kweli, tukiangalia watu wengi wanasema ati ni wenye kufanya biashara ndio wataumia, lakini huo ni urongo. Wale ambao wataumia ni wale consumers, because ukikaa na wale wenye kufanya biashara ukiwauliza hili swala la tax likiwekwa, wanasema sisi hatuna shida. Swala ya tax ikiletwa, sisi tunaisukuma kwa consumers, wao ndio wataumia, sisi hatulipi hiyo tax. Tax itatoka kwa wale wananchi ambao ni walala hoi. So tukiangalia hili swala linaumiza wale wananchi wa chini zaidi, because mfanyibiashara hata akiwekewa hiyo tax ya 16% ama whatever percentage ile ambao wame recommend, yeah, yule mfanyibiashara anakuambia sisi tunaongeza bei yetu. Kwa mfano kama mkate sahihi tukiangalia labda ni katika shilingi 60 ama 70, ikiongezwa hiyo VAT 16% itafika kama I think 80, 87 ama wameondoa, sijaona bado hiyo.
Wamesema wameondoa, wamerekebisha.
Wewe umeona hiyo report?
Ndio wametangaza leo asubuhi kwamba wamesema wamepelekeza marekebisho.
Uliona katika bunge?
Bado sijaona.
Sasa unajua hatuwezi kusikia, unajua hii serikali hatuwezi kuamini maneno yake, kwa sababu ukisema serikali hati wamesema hivi, hawa watu ndo hao hao walisema watakuja kusaidia wale wananchi wa chini. Wewe umeona sasa hivi kuna mwananchi wa chini kweli anasaidika? Mwenye kulia zaidi si ni yule wa chini? Yes. Kuna hasila gani ambao sasa ameinuka? Ukiangalia wale mahasila ndo wanadidimizwa kabisa chini. Hata watu ndo maana ukaangalia, hata nyinyi wenyewe mkiangalia sasa hivi, mkiangalia serikali vile watu wanavolia kwa hii serikali, ile laana ambayo wanaipatia ni Mungu tu ndo anajua. Yes.
Kwa hivyo kama bunge la kaunti hasa mmeweza kuchukua hatua gani ama msimamo upi ambao umeweza kuchukua?
Sisi kusema kweli hakuna hatua tunaweza kutumia, kwa sababu wewe unajua sheria. Sheria ni wale wabunge ambao wametoka katika Coast Region na hakika wote wanazungumza sauti moja. Wao ndio wako na ile sheria, wakifika pale wahakikishe wamepiga no kwa hiyo finance bill na wateremshe hizo vitu bei. Sisi kama wabunge wa county tunafaa tuhakikishe katika ile finance bill yetu pia ya county, tusio tunaongelea kuhusu Ruto tu ni mbaya, sijui anapandisha bei. Sisi wenyewe pia hapa tunafaa tu tukiteremsha vitu bei, kwa sababu hatuwezi kunyoshea kidole kule national government na huku kwetu tuwe tunapandisha vitu bei. So ni sisi pia tuangalie upande wetu finance bill ikifika, na pia sisi tuonee huruma Wafanyakazi wa Mombasa tuseme pia tumeteremsha vitu bei. Hiyo ndio naweza kuambia msimamo wetu kama bunge la kaunti ya Mombasa.
Hiyo jana tuliweza kumsikia aliyekuwa gavana ama majuzi tuliweza kumsikia aliyekuwa gavana wa Mombasa Hassan Joho akiweza kuwarai tu viongozi kutoka pande bila kuzingatia mirengo ya kisiasa kuja kwa pamoja na kupinga mswada huu. Je, pengine unakubaliana na hatua hiyo ama kauli hiyo?
Nakubaliana 100% na hatua hiyo, kwa sababu mara nyingi sana utapata viongozi wanajisahau. Kama leo ukiona vile wameitwa pale State House, wanasahau yale mamlaka ambao wamepigwa kura na watu. Ukiitwa pale mkiambiwa sijui mkitoka mwende mkapige hivi na hivi kura, hiyo si sawa. Hata mimi ukiangalia kama speaker wa County Assembly ya Mombasa, hawa wabunge nilioko nao hapa, ikifika wakati wa mswada wowote ambao unakuja kwenye floor, huwa nawaambia waheshimiwa, nyinyi angalieni, umetumwa na wananchi kutoka kata ndogo ya kila pande ya Mombasa ili muje kuhakikisha, because one of the reason why mko hapa kama MCA ni kuwakilisha wale wananchi matakwa yao. So msifike hapa mkasikiliza yale maoni madogo madogo ambayo na viongozi mnaambiwa ati mupitishe hii mupitishe ile. Hapana, musikilize maoni ya wananchi, na always mkirudi kule nyumbani musikize wananchi wanasema nini, na ndio mulete hiyo message katika bunge. Na ndio tunaomba wale wabunge wote, kwa sababu ukiangalia hili swala litaumiza watu sana, wahakikishe yale mamlaka wamepatiwa na wananchi, wakifika pale bunge wapige kura according to vile wananchi wao wanasema. Wewe umeweza kusikia katika runinga, hakuna mbunge ambaye ameweza kusimama akasema kweli mimi wananchi wangu wanapenda hii finance bill. Uliwahi kusikia hata mtu mmoja akisema hivyo? Hata deputy president mwenyewe ni kuogopa ogopa tu, anaogopa, lakini pia hatoki wazi. Yeye pia anafaa atoke wazi atuambie ya kwamba kweli anaogopa, anapinga hii finance bill ama hapingi. Maanake hatumuelewi pia yeye. Yeye anasema mimi ninaenda ku represent, mimi nazungumzia wale watu wa chini, lakini hutoki wazi ukasema. Hata hii vita zao ambao wanaonesha ni side show, kwa sababu sahihi swala kubwa ni mambo ya finance bill. Hizo vita vyao ni vyao wenyewe, watamalizana huko. Sisi tuangalia yale masuala ya wananchi huku chini.
Na pengine mwisho kabisa, nyinyi ni wandani wa chama cha ODM ambayo ni chama cha upinzani. Je, pengine msimamo wa chama uko vipi kuhusu mswada huu?
Msimamo wa chama uko very clear. Hata ukiangalia tukiongozwa na rais wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga, kuna barua wameandikiwa wabunge. Hata kama wabunge wameambiwa wako na safari, wawache safari, wawache kazi nyingine yoyote, na wahakikishe wako pale katika bunge na kupiga no kwa huo mswada. Yes.
Asante sana mtazamaji, ndio Harub Khatri ambaye ni spika wa bunge la kaunti ya Mombasa akiwa na madiwani wenza hapa Mombasa kutoa tu kauli yao na msimamo kuhusu mswada huu wa kifedha ambayo imeweza kuwasilishwa na serikali ya Kenya Kwanza, ambayo itawasilishwa baadaye leo katika pale bunge la kitaifa wakisema.